Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Mtazamaji wa Haleluya TV, ni siku ya tatu leo tukiwa hapa jijini Nairobi na niko katika maeneo ambayo mkutano wa Injili ndipo ambapo utafanyika na sio sehemu nyingine isipokuwa ni katika uwanja wa City Stadium hapa barabara ya Jogoo jijini Nairobi. Kama kawaida basi uko nami Lucas Masungwa nikiwa hapa basi katika siku hii ya tatu bado mambo mengi yanaendelea kwa maana ya maandalizi mbalimbali, lakini kubwa zoezi la usajili kwa maana ya screening ikiwa inaendelea, basi watu mbalimbali wenye shida na matatizo mbalimbali wamekuwa wakifika hapa katika uwanja huu na kukutana na kamati maalum ambayo inawapa fursa wao kuweza kupata nafasi ya kuweza kujisajili, na basi kama kawaida mambo kuweza kukaa sawa na mtu wa Mungu basi apata nafasi ya kuweza kukutana nao na kuweza kupokea kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili ya watu wake. Basi yote hayo katika yote ni kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho Mungu amekusudia katika ardhi ya Kenya na Wakenya wenyewe kupitia mtu wake Nabii SS Rolinga basi kinatimia katika ardhi hii ya Kenya. Basi niko hapa nitapata nafasi ya kuweza kuzungumza na moja kati ya waratibu kwa maana waandalizi ambao wamefanya kazi kubwa sana na mpaka sasa hivi ninavyozungumza bado wanaendelea kufanya kazi kubwa, ni wenyeji wetu wakiwa hapa nchini Kenya. Ninaye ndugu yangu hapa atatuambia majina yake na tutazungumza naye mambo mengi ambayo yanaendelea kuelekea mkutano huo tarehe 10 mpaka tarehe 12 ya mwezi huu Disemba.
Kwa majina naitwa Julius Joshua.
Okay. Julius Joshua, tuko katika mkutano huu mkubwa ambao unakwenda kufanyika tarehe 10 hadi 12. Pengine tufahamu Julius kama Julius, wewe ni mwenyeji wetu hapa Kenya, shughuli zako au nafasi yako kwenye uratibu wa mkutano kwa ujumla tupate kujua.
Mimi ndio mwenyekiti katika huu mkutano na vile vile mimi ni kiongozi wa kanisa ama representative wa Prophet SS Rolinga nchini Kenya. Mimi ndio mwakilishi wake huku ambaye ameteuliwa naye kirasmi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Wakenya wanakutazama na watu mbalimbali kutoka kaunti mbalimbali wanaotazama kupitia Haleluya TV na wanataka kusikia kutoka kwako kwa habari ya mkutano ambao unakwenda kufanyika tarehe 10, lakini pia kwa habari ya zoezi la screening ambalo tunafahamu linaendelea.
Asante sana. Tuko na screening ambayo inaendelea ambayo ni ya wagonjwa ambao wana magonjwa tofauti tofauti. Ningelipenda waje wajiandikishe ili siku ile ya mkutano watapata kufanyiwa maombi. Na vile vile kuanzia tulianza tarehe 1 hadi tarehe 9. Kwa hivyo ni zoezi ambalo litaendelea kwa kama siku 8 hivi. Na mkutano mkubwa ambao utakuwa kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 12 utakuwa ni mkutano wa hadhara wa kila mtu kuja kuhudhuria. Na nyote mmekaribishwa kama Wakenya kutoka tabaka mbalimbali.
Tufahamu kwa habari ya muda wa screening, lakini muda pia wa mkutano utakuwa ni kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi? Tukianza na screening
Asante sana. Huwa tunaanza screening wa kuanzia muda wa saa 3 asubuhi hadi muda wa saa 11 jioni. Tulianza tarehe 1 na tutaenda kukamilisha tarehe 9. Halafu tarehe 10 kuanzia saa 7 mchana hadi saa 12 jioni tutakuwa na mkutano wa hadhara, mkutano wa crusade ambao utakuwa ni kati ya tarehe 11, tarehe 10, tarehe 11 na 12. Alafu usiku wa kuamkia tarehe 13 tutakuwa na mkesha ambao utaenda hadi tarehe 13 asubuhi, ambao utafanyika katika huu uwanja wa City Stadium jijini Nairobi, barabara ya Jogoo Road.
ambao utafanyika wapi? Okay. Asante sana Bwana Joshua, sisi tunakushukuru.
Asanteni sana, Mungu awabariki na Wakenya wote mmealikwa kwenye mkutano.
Amina.
Amina.
Basi mtazamaji wa Haleluya TV, bado tuko hapa tunaendelea kuzungumza, mtoka kuzungumza na kiongozi ambaye ni mwenyeji wetu hapa Kenya. Amekwambia mambo mengi sana juu ya maandalizi, screening inayoendelea hapa. Basi naendelea kukukumbusha tu screening inaendelea hapa katika uwanja huu wa City Stadium, na watu kuanzia asubuhi majira ya saa 4 za asubuhi wanaendelea kufanya registration kwa maana screening kufika majira ya jioni. Basi na wewe uliyeko nyumbani una changamoto, una shida, una mgonjwa, una jambo lolote ambalo unahisi limekushinda, basi kwa Mungu yote yanawezekana. Fika hapa katika uwanja wa City Stadium hapa barabara ya Jogoo na uweze kuhudumiwa, na hakika Mungu atakuhudumia vya kutosha. Bado nataka niendelee kuzungumza na viongozi mbalimbali ambao watakuwepo hapa na wako pia hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wana Kupatia ile huduma ambayo wewe unataka kuipata. Sasa niko na kiongozi mwingine, mwinjilisti, Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Tuko Nairobi leo ni siku ya tatu. Najua kuna zoezi la screening linaloendelea hapa. Nataka tulizungumzie hilo ili watu waweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea na mambo gani ya msingi ambao wanatakiwa kuwa nayo wanapokuja kwenye screening. Kwanza tuanze kwa majina yako.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Esther Glory na mimi ni mtoto wa Nabii SS Rolinga. Nina furaha sana kwa kufika nchini Kenya, Nairobi. Asante sana. Tunaendelea na zoezi la kurekodi watu, yani screening, kuwafanyia interview, kuwa register kwa ajili ya kupata huduma ambayo baba yetu mtu wa Mungu atakuwa anaifanya kuanzia siku ya tarehe 10 mwezi huu. Sasa kitu ambacho wanatakiwa kuwa nacho, wanatakiwa kwanza kama ni wagonjwa waje na vielelezo vyao na pia ripoti kutoka hospitali ambazo walikuwa wanatibiwa, ili waweze kuandikwa na kuhakikishwa kwamba wana matatizo yale, ambapo Mungu kwa uwezo wa Mungu wakati wa maombi Mungu ataenda kufanya jambo juu ya maisha yao. Hawatatoka kama walivyo.
Okay.
Ndiyo.
Sawa. Na kuna gharama yoyote ya mtu anapokuja kufanya hizo screening?
Hapana, hauchajiwi hela yoyote. Yaani wewe ukifika ni bure. Unaandikishwa jina lako, unaulizwa maswali, ukiwa na viambatanisho vyako, bas. Ndiyo.
Okay. Pengine tupate muda na mimi nakutazama kupitia Haleluya TV au mtu anakutazama kupitia Haleluya TV anatamani kujua huo muda wa screening ambao unaozungumza ni kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi?
Okay. Muda tuko hapa kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Tunapatikana hapa na kufunga kazi zetu tunafunga saa 10. Ndio tunamaliza kazi.
Okay.
Kwa hiyo wewe popote ulipo ninakushauri utoke kona yoyote uliopo katika nchi ya Kenya, njoo ili upate kuandikishwa tayari kwa kupokea uponyaji wako.
Amina. Basi Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa Haleluya TV, bado tuko hapa katika uwanja huu wa City Stadium, bado tunaendelea kuzungumza na viongozi mbalimbali wa kanisa la Omega na wako hapa na baadhi ya kuzungumza na wengine hao. Kuna mwinjilisti hapa pembeni yangu atatuambia majina yake, lakini pia tutaendelea kuzungumza naye kwa habari ya kile tunachokwenda kukifanya kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 12 ya mwezi huu wa 12. Nguvu ya Omega, majina yako tafadhali.
Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Evangelist Peter, natokea Dar es Salaam, Tanzania. Ni mmoja ya mtoto wa Nabii SS Rolinga.
Okay.
Hivyo nimefika hapa, ni moja ya timu ya kwanza kabisa iliyoweza kufika hapa kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkubwa ambao upo mbele yetu kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12.
Okay. Mtumishi, mtu wa Mungu, kwa mtu ambaye hamfahamu Nabii Rolinga, anataka kumfahamu kupitia kwako wewe, kama mtu ambaye umekaa naye karibu kwa muda mrefu, ni mtu ambaye pia unatumika chini ya huduma ya Omega, unaweza kumuelezea je, mtu anatazama pia naye aweze kumfahamu?
Okay. Kwa mtu ambaye amfahamu, yamkini ndio mara yako ya kwanza kusikia ama unafuatilia na uko mbali, aidha uko hapa ndani ya Nairobi, Kenya hii kwa ujumla, na hujawahi kuona naye. Ni mtu wa Mungu, ni mtu wa Mungu ambaye ameinuliwa katika kizazi hiki sasa kumtumia Mungu. Ana mpango naye, anamtumia sana kwa miujiza, ishara, maajabu, unabii. Nafikiri ukifuatilia Haleluya TV utapata kuona na kuweza kujua nini ambacho kinafanyika kwa kupitia yeye kutoka kwa Mungu.
Okay, amina. Tuko Nairobi leo, tuna siku ya tatu. Nafahamu kuna zoezi la screening linaloendelea, lakini nafahamu pia baada ya hapo kuanzia tarehe 10 mpaka 12 kutakuwa na zoezi la mkutano mkubwa wa Injili ambao utafanyika katika uwanja huu. Tuanze na zoezi la screening, utaratibu wake ukoje na mtu gani anaruhusiwa kuja kujisajili kwenye zoezi la screening?
Katika zoezi zima la screening, watu wanaotakiwa kuja kujisajili na utaratibu wake ulivyo ni utaratibu rahisi sana. Kwako wewe ambaye una shida, una matatizo ambayo hayatibiki kwa daktari, mahospitali, kwa waganga umezunguka, hujapata mafanikio yoyote wala tiba yoyote, unakaribishwa sana, bado hujachelewa. Wewe una changamoto za ndoa, una changamoto za kiuchumi, una matatizo mengi, Bado hujachelewa, unakaribishwa sana kufika mahali hapa City Stadium, barabara ya Jogoo. Utafika hapo, utahudumiwa, utafanyiwa utaratibu wote wa kujirejisti kwa ajili ya kuandaliwa kwa ajili ya maombi.
Okay. Na sawa. Baada ya hilo sasa, mtu wa Mungu, hebu tuzungumzie sasa zoezi zima la mkutano litakavyokuwa na kuanzia majira ya saa ngapi mpaka saa ngapi na mambo yote ambayo yatakwenda kufanyika katika mkutano wa Injili.
Okay, zoezi zima la mkutano utakuwa nafunguliwa saa 7 kamili mchana mpaka saa 12 jioni. Hivyo watu wote mkaribishwa na ujitahidi sana kuwahi ndani ya wakati. Unapoanza na Bwana, kumbuka kwamba unapoanza na Bwana utamaliza na Bwana pia. Ukichelewa kuanza na Bwana, unaweza kuchengana na baraka zako, unaweza kuchengana na muujiza wako. Hebu jali, jitahidi kujali muda, mkazi wa Nairobi, mkazi wa Kenya yote kwa ujumla na viunga vyake na wengine wote wa jirani, nchi za jirani ya Kenya, mkaribishwa sote kwa pamoja.
Asante sana. Sasa mwinjilisti, watu wa Kenya wanakutazama, watu wa kaunti zote wanakutazama. Nataka utoe ukaribisho rasmi kuanzia kwenye zoezi la screening mpaka kwenye mkutano.
Nawakaribisheni sana watu wa Nairobi. Kumbuka kwamba neema imewatembelea na neema hii hampaswi kuchengana nayo wala kuiacha. Hivyo karibu sana wewe mkazi wa Nairobi, mkazi wa Kenya yote kwa ujumla, uweze kufika hapa City Stadium, barabara ya Jogoo, na neema hii itakuwa juu yako. Na ujio huu wa mtu wa Mungu katika nchi hii ya Kenya, kumbuka kwamba kila kitu kinaenda kukaa sawa sawa. Mmezoea kuona vurugu katika uchaguzi, lakini awamu hii hakutakuwa na vurugu yoyote, kwa maana Bwana anaenda kuhifadhi nchi ya Kenya kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo. Karibu sana.
Amen. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo. Mtazamaji wa Haleluya TV, ndivyo ambavyo mwinjilisti Peter amekujuza wewe ambaye unatutazama kupitia Haleluya TV. Basi nataka nikuonyeshe tu kinachoendelea hapa. Hapa ndio katika eneo ambalo basi uelekeo huo, nazungumzia hiyo barabara ya Jogoo na uwanja wenyewe City Stadium jinsi ilipo. Ukitazama mkono wangu wa mbele utaiona City Stadium yenyewe ndio hiyo hapo, na hilo ndio lango kuu la kuingilia katika eneo hilo la uwanja. Basi watu wote watakuwa uelekeo ni mmoja tu, utakuwa ukielekea hapa katika viwanja hivi kuanzia siku ya jana, kwa siku ya juzi, kwa maana tarehe 1 watu wamekuwa wakifika hapa kwa ajili ya kufanyiwa screening, lakini pia na hivi ninavyozungumza tayari watu wako ndani huko wanaendelea na zoezi zima la screening. Lakini pia kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12 ya mwezi huu wa Disemba ndipo ambapo basi mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga atakuwepo hapa katika viwanja hivi tayari kwa ajili ya kuachilia ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yake. Lakini pia kuna mabango, zile posters unaziona zikiwa pale katika eneo hilo hapo, na yote hayo ni kuendelea kuashiria kwamba kuna jambo linakwenda kufanyika, na ukisoma hiyo bango inasema Jesus Christ Heal Our Land Kenya, ikiwa imesimamia katika ule mstari wa Mambo ya Nyakati wa pili, mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa 14. Basi ndio bango lenyewe linavyojieleza hivyo, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia na kuiponya nchi yao. Basi ndivyo ambavyo Mungu anakwenda kuiponya ardhi ya Kenya. Bado tuko katika jiji hili la Nairobi, mtazamaji wa Haleluya TV, na mimi nikusii tu kwa neema zake Mungu, endelea kuifuatilia Haleluya TV, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Haleluya TV pamoja na Prophet Rolinga. Utaweza kupata kujua mengi sana kwa habari ya zoezi la screening, lakini pia utapata kujua mengi sana kwa habari ya zoezi zima kwa maana ya mkutano ule ambao unakwenda kufanyika kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 12 ya mwezi huu wa Disemba mwaka 2021. Mimi nakukumbusha tu ya kwamba Haleluya TV kazi yetu kubwa ni kuibadilisha dunia kutoka katika maumivu kwenda katika furaha, changing the world from pain to praise. Na ndicho ambacho tumekuwa tukikifanya siku zote, na kwa neema hiyo hiyo ambayo Mungu ameweka ndani ya mtumishi wake Nabii SS Rolinga, ndicho ambacho tumekuwa tunahakikisha ya kwamba wewe mkazi wa Nairobi, mkazi wa kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya, basi unayapata mambo yote mazuri kupitia Haleluya TV pamoja na social media zote. Jina langu naitwa Lucas Musungwa, nyuma ya kamera yupo Alban, anasababisha basi kile ambacho unakiona na kile ambacho unakisikia kupitia Haleluya TV.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.